Ndio maana mmevunja vibubu, mmevunja vibubu, vibubu kanisani. Kuna ujenzi, kuna CGO, kuna kila kitu, lakini umevunja vibubu, umevunja vibubu mpaka tumefika hapa. Tumshangilie Bwana Yesu. Baba, Baba, alafu naye mweka hazina wangu hapa, naye amsikie sauti yake jamani, anapendeza, amevaa nyeupe kama malaika. Tumsikie sauti yake.
Haleluya. CWI, Chipukizi wa Injili. Ehe. Alafu mpaka mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Kule nyuma sikuoni, sikuoni kama una furaha. Wenye furaha tu wamshangilie Bwana. Haleluya. Haleluya. Wanaopenda kuendelea na kambi tu wamtukuze Yesu. Wanaosema tuendelee na kambi tu wamshangilie Bwana. Haleluya. Amen. Asanteni, asanteni watoto. Asante katibu. Kwa majina naitwa Mwalimu Happy Manuel Tibenda. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii. Amenipa neema ya kuwa mtunza hazina katika idara yetu ya CWI jimbo la Ilala. Mungu abariki.
Sema mzigo upo. Sema mzigo upo kwa makamu. Wewe nafikiri basi kama utakosa hela katibu wewe vipi? Mzigo hapa. Sema wasiwasi. Naitwa Mwalimu Kaikosi Daniel, ni makamu mkurugenzi wa CWI. Tumkaribishe mkurugenzi aweze kuendelea. Makofi wakati baba anakuja. Makofi tena wakati baba anakuja. CWI. Chipukizi wa Injili. Ndio. Yaani tutakapokuwa tunalingana kina Mzee Mafuru, si ndivyo? Sasa hapo leo kala mwani mweusi chinche kikapiga mafuru. Makofi kwa ajili yake tafadhali. Huyu babu tunampenda sisi jamani, au sio? Na kafika hapa lazima baadaye kieleweke tu. Tunamuelewaga huyu. Au nasemaje? Utaona baadaye. Karibu mkuu. Amen.
CWI, Chipukizi wa Injili. Haya, makofi mengi na vigelegele. Amen. Baba Askofu, wageni waalikwa, wachungaji, wamama wachungaji, viongozi wote wa idara, protokoli imezingatiwa. Kwanza nichukue nafasi hii sana ya kumshukuru Mungu ambaye hata sasa ametusaidia. Haikuwa rahisi kwa sababu tulikuwa na mambo mawili, tulikuwa tunatakiwa twende Dodoma, tunamshukuru Mungu tukaenda Dodoma, lakini wakati huo tukawa tuna maandalizi ya kambi. Kwa hiyo kambi letu halikuwa rahisi hivyo, tumepitia fursa nyingi ambazo zimetufikisha hapa. Tunamshukuru Mungu sana, ametupigania na kututetea. Kabla sijakupa taarifa fupi, naomba kwanza ni wakaribishe wageni wetu watusalimie. Kwanza kabisa niwashukuru wachungaji, wakurugenzi, kwa sababu bila nyinyi sisi tusingefanikiwa hivi, kwa sababu mmetuchangia, mmeruhusu watoto kuja kwa wingi kabisa, lakini pia mmetuombea, mmetupa kila kinachostahili kuwepo katika idara yetu. Basi kwa heshima naomba nitambulishe viongozi maalum wageni tulioalika, alafu baada ya hapo nitatoa taarifa fupi na kisha nitamkaribisha askofu kwa ajili ya kuendelea. Baba Askofu, tunao wakurugenzi wa idara mbalimbali katika jimbo letu la Ilala ambao wamekuja kututia moyo, kutusaidia, kututembelea, yaani mambo yote mema wamekuja. Hivyo naomba nianze na mama mkurugenzi Wa WWI atusalimia, nadhani atatambulisha na kamati yake, maana amekuja na kamati yake yote, yeye atatutambulisha na kutusalimia. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watoto. Amen. Sisi mimi nimekuja na kamati yangu hapa. Nimekuja na kamati yangu. Sisi tunapendeza sana. Amen.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. CWI, CWI, Chikizo Injili. Amen. Mungu awabariki. Na basi kushukuru pamoja na kamati yako, ndugu mchungaji, pamoja na mkurugenzi wa idara, Mungu awabariki sana. Tumishi CWI kwa kazi nzuri kufanya. Bwana aendelee kuwatia nguvu. Amen. Sisi pia WHI, yaani wanaume wa huduma ya Injili, tunakuja hapa kuwatia moyo, lakini pia hatukuja mkono mtupu, tumekuja na yale makubaliano yetu tulikubaliana wakati ule. Mungu akubariki. Basi katibu waseme kidogo, alafu baadaye tutakabisa.
CWI, Chipukizi ya Injili. Haya, asanteni. Baba Askofu, wakurugenzi wa idara zote na wachungaji, nami pia nitoe shukrani kwa ajili ya halaiki ya kusanyiko hili la watoto, lakini kipekee kabisa kwa ajili ya mkurugenzi wa CWI na kamati yako. Tunapokuwa tumekusanyika hivi, kwa kweli tunatiwa moyo sana, na wakati mwingine tunakuwa tunapata kujifunza wale ambao bado hatujafikia kuandaa makongamano yetu ambayo yako miezi ya mbele, basi tunakuwa tunapata fursa ya kujifunza. Kwa kweli jambo jema sana na ni la baraka sana. Zaidi sana, Mungu awabariki na awafanikishe katika yote mnayoendelea nayo. Kama alivyosema mkurugenzi, na sisi tumekuja na bahasha kwa ajili ya kuwasapoti katika kongamano lenu. Asante sana.
Bwana asifiwe watoto. Punga mkono watoto wazuri. Amen, amen. Baba Askofu na kamati yako, mimi nizungumze hivi juu ya watoto hawa. Wakati hapa, wakati nimekaa kwenye kiti pale, Bwana ananiambia safari hii mawaziri na wabunge watatokea katika nchi. Haleluya. Safari hii sema wabunge na mawaziri na wakurugenzi na pilot wanatokea hapa katika jimbo la Ilala kwa jina la Yesu Kristo. Sasa sikiliza, ukifungua shule soma kwa bidii sana. Bwana asifiwe. Naitwa Pastor Deus Zelani, mkurugenzi wa TEBE jimbo la Ilala. Nimefuatana na kamati yangu, watu wa Mungu wazuri hawa. Wache nimlete katibu. Karibu katibu.
Bwana asifiwe watoto. Amen. Naitwa Mchungaji Daniel Ngusa, ni katibu wa TEBE. Mungu awabariki sana. Hongereni kwa kambi nzuri, hongera mkurugenzi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watoto wazuri. Mnameremeta sana, mnapendeza. Nyinyi ndio mawaziri baadaye, nyinyi makurugenzi. Nyinyi yani madiwani, haleluya. Nyinyi madokta. Amen. Okay. Kwa jina ninaitwa Rehema Simon Mwasere, mama mchungaji mwinjilisti kutoka pale Bonde la Baraka CCM. Mimi nikiwa mtunza hazina wa TEBE.
Amen. Nasi hatujaja bure, tumewaletea juisi kama kawaida yetu. Mungu awabariki sana. Asante Yesu.
Kama tulivyopatana, mkurugenzi, Mungu akubariki. Tumetii amri ya askofu kuja kuwaona.
Amina. Baba zetu wa Tebe, Mungu awabariki sana. Lakini pia tunayo idara kubwa kuliko zote ya CGM. Karibu mkurugenzi, Mungu awabariki.
CWI. CWI. Ehe. Ehe. Barikiwe sana. Bwana asifiwe. Kiukweli mimi nimekuja nimeshangaa. Bwana apewe sifa. Hongera sana mkurugenzi pamoja na kamati yako. Mmefanya kazi nzuri. Kwa muonekano huu mwakani hapa patoshi. Mwakani hapa patoshi. Mungu awabariki sana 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 wote ambao mmeshirikiana na mkurugenzi na kamati yake. Mbarikiwe sana. Sisi kama viongozi wa CGM na sisi pia nimekuja na mtunza hazina wetu wa CGM wa jimbo, atatusalimia na yeye atakabidhi bahasha kwa mkurugenzi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe watoto. Haleluya. Tusalimiane namna hii. Ukiona mwenzako hanyanyui mkono, muulize wewe ni nani? Amen. Mungu awabariki sana. Nyinyi wana CGM watarajiwa, mnaandaliwa huku na sisi tutawapokea. Sema amen. Basi kwa jina naitwa Samuel Mbuna, natokea Tabata Kimanga kwa mchungaji Sylvester Ezekiel Mhondo. Mungu amenipa nafasi ya neema, ni mtunza hazina CGM jimbo zuri la Ilala. Mungu wa mbinguni awabariki, niwatakie kambi lililo jema.
Amen. Na mimi naitwa Mchungaji Daniel Elia, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Natokea Ukonga Mombasa, kanisa la EAGT mahali pa makimbilio.
Amina. Asante kaka zetu wa CGM, Mungu awabariki sana. Lakini kwenye zoni yetu wachungaji wametuheshimisha wakasema hapana, sisi kama zoni wenyeji, na bahati nzuri zoni yetu imebadilishwa jina kutoka Patmo sasa ni Yerusalemu, kwamba na sisi wachungaji wa Yerusalemu lazima tuje. Mungu akubariki sana mwenyekiti wa zoni ya Yerusalemu na kamati yako na wachungaji wote. Basi ni heshima yangu nimkaribishe mwenyekiti wa zoni atusalimie, alafu atatutambulishia wachungaji wa zoni hii ya Yerusalemu. Piga makofi basi wakati anakuja mwenyekiti wetu wa zoni ya Yerusalemu.
Bwana Yesu asifiwe watoto. Hebu tusalimiane kwa upendo, kwa furaha. Hebu mpigie Yesu makofi. Haleluya. Mnapendeza sana na mna furaha sana. Yesu ameshaingia ndani yenu, ndio maana mna furaha. Mimi naitwa Mchungaji Paulo Chacha, ni zoni ya Kivule ambapo ni zoni Yerusalemu. Tuko na katibu hapa. Katibu, naomba usimame uweze kuwasalimia.
Amina. Bwana asifiwe. Ninawapenda. Ni katibu wa zoni ya Kivule.
CWI CWI. Narudia tena CWI. Ehe. Ndio.
Makofi mengi sana. Na kabla sijaendelea sana, niwe na muda mfupi. Kwa majina naitwa Nikusuma Folosi Mwakanyemba, ni mkurugenzi wa kanda ya Mashariki. Niwashukuru sana viongozi wa jimbo hili pamoja na askofu wetu Mpeli. Matokeo haya naamini ni matokeo mazuri ya askofu wetu pamoja na mkurugenzi ya jimbo letu. Mungu awabariki sana. Nimeona kitu cha ajabu sana, watu 500 na sio jambo la kitoto. Kwa kweli, hebu tumpe utukufu Mungu kwa makofi mengi na vigelegele. Mimi niwashukuru sana sana kama kiongozi wa kanda ya Mashariki, nafurahishwa na mwelekeo kama huu. Lakini pia nimeona kiongozi wetu mmoja amesema kutakuwa na wabunge na viongozi wa Tanzania yetu inayokuja sasa. Kwa hiyo ningeomba tu nione wabunge wa baadaye. Asante. Wachungaji wa baadaye. Okay, Samia wa baadaye. Nashukuru, naamini hata askofu anaona. Ehe, maaskofu wa baadaye. Basi kumbe hakuna kitakachoharibika hapa. Piga makofi mengi. Basi bila kupoteza muda, mimi mwenyewe wakati naenda kumkaribisha katibu, nashukuru Mungu. Mimi wakati sijaokoka naweza nikasema nilianza vibaya. Ningeokoka kama hawa watoto ningekuwa mbali. Nyie mna neema ya Mungu. Sisi tulichanjwa machale, lakini watoto ambao nimezaa mimi ni watoto 6 hawaijui chale. Kwa Mungu akubariki kwa neema kubwa hiyo. Asanteni, nimkaribishe katibu wetu wa jimbo.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. CWI, chipukizi wa Injili. Ehe. Jipigie makofi wakati huu mwazini anakuja kutusalimia. Mwazini, Mungu uje utusalimie. Mshangilie Bwana kwa makofi. Mzee Mafuru anakuja kutubariki.
Nimefurahi. Nimefurahi sana. CGM, CWI, Chipukizi wa Injili. Ehe. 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 Sija. Asante. Nimesikia mnachipuka na Injili. Wote hapa mmechipuka na Injili. Kabisa mmechipuka na Injili. Eh? Muulize mwalimu wenu. Umechipuka na Injili? Mnaahidi mpaka mtakapokuwa wazee mtaacha Injili? Mnaniahidi? Tumekubaliana. Unajua ukimwahidi mtu utekeleze. Kwa hiyo mimi najua kabisa kuanzia sasa mmeshachipuka na Injili, mtaendelea mpaka mtakapokuwa mnaenda na Injili tu. Tusije baadaye tukaona nyinyi sio wazee, mnakuwa kama babu yenu, bado mnaendelea na nini? Si mnaona babu yenu anaendelea na Injili? Na nyinyi muendelee na Injili mpaka mtakapokuwa. Piga makofi. Asante.
Ninawapenda sana, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mimi ni mhazini wa jimbo. Mmenielewa? Asanteni, Mungu awabariki sana.
Amen. Mimi ni katibu, naitwa Mchungaji Martin Mwokole. Naomba nikuinulie makamu, atakusalimia na baadaye atatuletea askofu. Mshangilie Bwana kwa makofi. Karibu baba. Jamani, tumshangilie Bwana kwa makofi. Mbona tunakaa tusimame? Angelikuwa Samia tungesimama wote. Huyu ni zaidi ya Samia jamani. Na watumishi huko tusimame. Mtaondolewa huku mbele. Karibu baba. Hii ngazi ni ya kusimama mpaka askofu akija, na pia tunasimama, si ndio? Karibu.
Yes. CWI. Ehe. Ehe. Yeah. Kaa vizuri mtoto, msiuache ufalme wa Mungu. Ya, basi nashukuru sababu mtajifunza vizuri na mna walimu wazuri. Mungu awabariki. Ili tusipoteze muda, sasa nimkaribishe baba askofu wetu. Tusimame wote tena wakati tunamkaribisha baba yetu askofu wetu. Amina. Karibu baba askofu.
Amen. CWI. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote nimshukuru sana mkurugenzi wa CWI na kamati yako, Mungu abariki kwa ajili ya kuandaa kambi kubwa kabisa hili tena la kutisha. Mungu akubariki sana pamoja na kamati yako, makamu wako Kaikosi na Bwana Homela Happy, wote mubarikiwe kwa kazi nzuri sana. Hebu tuwapigie makofi viongozi wetu wa jimbo. Wengine wapige makofi. Pigia makofi viongozi wa jimbo. Hebu watoto wapigieni vigelegele viongozi wa jimbo. Amen. Lakini pia niweze kushukuru idara zote ambazo ziko hapa. Moyo wenu wa umoja, ushirikiano, Mungu abariki katika jimbo letu zuri la Ilala. Barikiwe mkurugenzi wa mama na kamati yako, mnapendeza sana sana. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Barikiwe mkurugenzi wa Tebe na kamati yako, barikiwe sana. Tumebarikiwa na nyie sana. Barikiwe sana pia kiongozi mkurugenzi wa WHI. Mungu akubariki na kamati yako sana, na Mungu abariki sana. Mkurugenzi wa CGM na kamati yako, Mungu akubariki sana sana. Lakini idara zote zibarikiwe sana. Lakini kipekee ni washukuru sana zoni ya hapa, imeonyesha mshikamano na umoja. Na washukuru sana sana zoni ya Yerusalemu. Mungu awabariki sana wachungaji wote wa zoni hii. Hebu tuwapigie makofi wachungaji hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia mkurugenzi wetu wa kanda amekuja kutuona na kututembelea na kuliona kambi, alafu amelisifia. Mungu akubariki sana sana mkurugenzi wetu Mwakaniemba. Watoto mpigieni vigelegele mkurugenzi.
Amen. Tunafurahia uwepo wako. Mungu akubariki, akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee ni washukuru nyie watoto. Hebu mshike mkono mwenzako, mwambie askofu anakushukuru kwa kuja kwako, ila uache utundu. Amesemaje? Amen. Mungu awabariki sana watoto na washukuru sana. Lakini pia nishukuru sana sana viongozi wa zoni wa watoto wa CWI. Naamini nguvu yenu ndio matokeo haya ninayoyaona hapa. Hebu wapigieni makofi viongozi wa zoni. Mungu awabariki sana. Na pia niweze kushukuru mafundi mitambo, maana wao wanasaulika, mimi ni wakumbuke. Mungu awabariki sana kwa kazi yenu nzuri. Na mwisho kabisa, Sibuka TV. Leo watoto mnarushwa live, sio mchezo. Sibuka TV, Mungu awabariki sana. Hebu tuipigie makofi Sibuka TV na vigelegele na vigelegele. Mbele za Mungu aliumba viumbe vingi sana. Mungu aliumba bahari, aliumba mito, maziwa, aliumba milima, aliumba na nini tena? Aliumba na nini tena? Aliumba na nini tena? Mungu ameumba vitu vingi sana. Lakini katika viumbe vyote alivyoviumba, kiumbe kimoja Mungu alikiona ni cha thamani sana kuliko vyote, naye ni mwanadamu. Ukisoma Mwanzo 1:26 anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Vingine viliumbwa tu, lakini mwanadamu aliumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu mwenyewe. Kwa ni kiumbe cha thamani sana. Lakini alipoumba mwanadamu, bado kuna kitu cha thamani zaidi katika hao wanadamu. Amen. Jamani, amen. Na hakuna jambo kubwa kama wewe kuonekana ni wa thamani zaidi ya wengine mbele za Mungu. Ni heri watu wote wakivua wanione sina thamani, lakini Mungu anione na thamani. Amen. Ni heri Dar es Salaam yote wanione sina thamani, lakini Mungu anione na thamani. Ni heri kwenye ukoo wote wanione sina thamani, lakini Mungu anione nina nini? Nina thamani. Sasa katika watu wote, wanadamu wote, kuna fungu moja ambalo Mungu ameliona ni la thamani zaidi kuliko fungu lingine lolote. Amen. Kwa wanadamu kuna mafungu matatu. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri watoto? Hebu semeni amen. Kuna watoto, sema kuna watoto. Kuna vijana, kuna watu wazima, sema kuna wazee. Kuna wazee. Amen. Katika makundi yote ya wanadamu, kundi moja hili ndio la thamani kuliko wanadamu wengine wote, nalo ni kundi la watoto. Hebu jipigieni makofi. Amen. Hebu nisomee moja Marko 10 mstari wa 14. Marko 10 mstari wa 14. Inasema, soma kwa sauti mtoto.
Rudia tena.
Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa mbinguni ni wao.
Waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto hawa ufalme wa Mungu ni wao. Hili ndio kundi ambalo Mungu amelithamini sana. Wagiriki wanawaita watoto teknia, wao wanawaita vizuri, maana neno teknia maana yake ni watoto wa Mungu. Amen. Yaani wao wanapoita watoto hawaishii kwenye watoto, lazima waongeze hawa ni watoto wa nani? Wa Mungu. Nyie ni watoto wa Mungu. Amen. Hakuna mtu wa thamani ambaye Mungu amempa thamani kama mtoto. Ndio maana anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu. Hakuna mahali alisema waacheni akina babu waje kwangu. Hakuna mahali aliposema vijana, watu wazima. Mungu anasema hiyo ni maalum kwa watoto. Waacheni watoto wadogo waje kwangu. Alafu anasema hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amen. Jamani, amen. Kwa hiyo watoto ni wa thamani. Hebu jipige kifua, sema mimi ni wa thamani. Sema mimi napendwa na Mungu. Mungu anapenda sana watoto. Kama wachungaji tunafahamu au tunasoma Biblia vizuri, utakuta plani zote kubwa Mungu ameziwekeza kwa watoto. Amen. Mipango yake yote mikubwa kabisa Mungu amewekeza kwa watoto. Alipotaka kuwatoa wa Misri watoke Kanaani huko Misri, Waisraeli watoke Misri, wakati anataka kuwatoa Waisraeli, Waisraeli waliteswa miaka mingi sana kule Misri, miaka 430 wenda na kuzidi kidogo. Wanateswa, wanabebeshwa mizigo, wanatumikishwa, wanatukanwa, wananyanyaswa kwa miaka yote 400. Wale Waisraeli walilia sana, wanasema Mungu tusaidie tuweze kutoka kwenye mateso haya. Lakini ili watoke kwenye mateso, Mungu alitumia watoto, alitumia mtoto. Amen. Jamani, amen. Amen. Na huyu mtoto ambaye Mungu alikuwa anamtumia, shetani alijua kwamba kuna mtoto akizaliwa basi wale wa Israeli wanakwenda kuokolewa. Kwa shetani akaleta kizuizi wakati anazaliwa huyu mtoto anaitwa Musa. Wakati anazaliwa, Farao akatoa amri kwamba wakizaliwa watoto wote wa kiume wanyongwe, wauawe, wafe. Shetani anajua kuna mtoto amebeba misheni za Mungu, kuna mtoto amebeba mipango ya Mungu. Watoto wanabeba misheni za Mungu, watoto wanabeba plani za Mungu. Hebu sema nimebeba plani ya Mungu. Sema kwa sauti basi, jipige kifua, sema nimebeba plani za Mungu. Sema plani ya Tanzania nayo mimi. Sema plani ya wazazi wangu nayo mimi. Haleluya. Mungu anatumia watoto ili aweze kuwaokoa Waisraeli. Aliruhusu azaliwe Musa katikati ya upinzani mkubwa, lakini Mungu akamlinda Musa kwa gharama zote, na Musa akakua. Shetani kila alipojaribu amuue alishindwa, kila alipojaribu azuie alishindwa. Musa akakua, akakua, akaenda Misri, akawaokoa ndugu zake. Haleluya jamani, haleluya. Hata watoto walioko hapa mtakuwa mpaka mtakuwa wazee kama mnavyosema. Shetani akijaribu chochote kwenu hataweza. Hebu sema shetani uniwezi.
Sema shetani uniwezi, maana nimebeba plani ya Mungu. Hakuna mtoto atakayekufa hapa. Sema amen. Sema amen. Pigeni makofi sasa. Ili Mungu akomboe dunia yote, ilibidi atumie mtoto. Alizaliwa mtoto. Isaya 9:6 anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Haisemi babu amezaliwa, inasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Yaani mtoto akitokea kuna usalama unaweza ukatokea. Mtoto akizaliwa kuna wokovu unaweza ukatokea. Mtoto akizaliwa kuna umaskini unaweza ukakimbia. Mtoto akizaliwa kuna vifungo vitakatika. Mtoto akizaliwa, haleluya! Tanzania kuna mabadiliko makubwa sana Mungu anakwenda kuyafanya. Unajua, siku moja nikawa nawaza, Mungu, hii nchi yetu itakuwaje? Nilikuwa kwenye maombi nikaiombea sana Tanzania, maombi ya muda mrefu. Baadaye nikawa nasema, Mungu, tutapata wapi mtu ambaye ataondoa matatizo yote Tanzania, ataiweka Tanzania vizuri, tutapata wapi? Sauti ya Mungu ikaniambia, nitatumia watoto. Haleluya, haleluya. Mungu akasema, hawa watoto mlionao nitainua kwa ajili ya taifa la Tanzania, na huko mbele Tanzania itakuwa kama Ulaya. Mungu atatumia watoto. Haleluya jamani, haleluya jamani, haleluya. Mtoto ni wa thamani, mtoto ni wa thamani. Haleluya. Hebu watoto sema, mimi ni wa thamani. Kanisa letu la EAGT litaenda kuwa kanisa la kipekee kwa ajili ya watoto hawa. Wanadhani hawa watachunga kama sisi kwa staili zetu? Hawa kuna staili zao, watakwenda kulifanya kanisa la EAGT tishio. Wewe umati kama usaizi tu, wala wajaji watoto wengi sana. Sio kila kanisa limeruhusu watoto wengi sana, lakini tuko hivi, tukiruhusu panatosha. EAGT inaenda kuwa kanisa kubwa sana sana. Na nyie watoto mmetabiriwa, huu nabii ambao mmetabiriwa muushike. Haleluya! Mmeambiwa kuna rais atatoka huko, tena marais watatoka huko, kuna waziri mkuu atatoka huko, kuna spika wa bunge atatoka huko, waziri wa fedha atatoka huko, katibu wa AU atatoka huko. Haleluya! Wafanyabiashara wakubwa kama kina Aliko Dangote watatoka huko kwa watoto hawa kwenye CWI. Haleluya! Hebu sema, mimi nimebeba plani ya Mungu kwa ajili ya Tanzania. Nchi yetu ya Tanzania inapaswa kuheshimu sana watoto, kwa sababu kuna kitu Mungu atafanya kupitia watoto, yale ambayo tumesumbuka nayo miaka yote, Mungu atatumia watoto, atayafanya kiurahisi. Haleluya! Kwa mipango ya Mungu inatumia watoto. Mungu akitaka afanye jambo lolote kubwa, anaanzia kwa watoto. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Mungu anaanzia kwa nini? Kwa watoto. Na mchungaji, kama kuna watu tunakosea, tunatakiwa kuwajali sana ni watoto. Yaani natakiwa huko ndio tuspendi muda wote, kwa sababu hawa watu wazima wanasubiri kuondoka duniani, lakini watoto wamebeba plani, wana plani ya Mungu kubwa sana. Haleluya! Angalia alipozaliwa Samsoni, nini alifanya kwa ajili ya ndugu zake, kwa ajili ya jamaa zake. Mungu alitumia mtoto. Haleluya jamani, haleluya! Kuna mambo makubwa Mungu anakwenda kuyafanya EAGT, lakini kupitia watoto.
EAGT inatakiwa liwe ni kanisa kubwa lenye mashule ya kisasa, mavyuo vikuu ya kisasa. Haleluya! Lenye mashirika ya kuhubiri, wawepo wainjilisti, sio kila mwaka wanakwenda kuhubiri Mpanda na Katavi. Wawepo wainjilisti ambao watakwenda Japani, watakwenda Singapore, watakwenda India, watakwenda Somalia, watakwenda wapi? Mungu atatumia watoto hawa. Haleluya! Jamani, haleluya! Hey! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu anapenda wote. Najua nilikuwa nawaza juzi kwamba Mungu nisaidie. Nilipopita pale Ethiopia nilitamani sana niendelee na kasafari nifike Somalia. Maana nikakuta jamani kule Somalia waendaji wa injilisti, shuhuda za kina wa mwinjilisti Dani, mwinjilisti Nzilani, nimetoka Kongo, nimetoka Lubumbashi, nimetoka Kinshasa, nimetoka Kampala, nimetoka Moisaka, katoka Nairobi. Nani ambaye ametoka India? Nani aliyetoka Somalia? Nani aliyetoka Taiwani? Nani aliyetoka Afghanistan huko? Nani aliyetoka kuhubiri huko Marekani kwa watu wanaoana wao kwa wao, wanaume kwa wanaume? Nani aende akapiga injili ya moto kule? Mungu atatumia watoto hawa, yale tunayoyatamani atayatimiza kupitia watoto hawa. Haleluya! Watoto, shangilia jina la Yesu. Inueni mikono juu, shangilieni jina la Yesu ya. Shangilieni jina la Yesu ya. Haleluya! Mungu ana mipango mikubwa sana ya kupindua dunia. Sio Tanzania peke yake, dunia. Dunia hii. Lakini Mungu atawainua watu ambao ni zaidi ya mpeni. Haleluya. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Na haya mambo huwa yanawezekana. Amen. Mimi pale kanisani na mbunge, tena alikuwa ndio katibu wa WWR siku za nyuma. Sasa hivi ndio mbunge wa Segerea huyu mmoja. Haleluya. Nyie si hamumuhitaji hata kwenye makambi yenu mnapofungua, hata mnapofanyaje. Na hivyo mbunge wa Segerea alikuwa katibu wa chama cha pale kanisani. Lakini Mungu anafanyaga vitu kimasia. Siku moja tulikaa hivi nikasema, mwanangu, najua sana kuongea, najua sana kufurahi, unaweza ukaja kuwa mwanasiasa. Akasema kweli baba? Nikasema kweli, unaweza ukawa mbunge. Hebu kweli nianze bunge, nianze kufanya harakati. Akasema anza. Wakaja na mume wake, akasema baba huyu anataka si siasa na nini kama mlivyoongea na wewe. Nikasema mruhusu, kanisa linahitaji wanasiasa, kanisa linahitaji, yani nchi hii inahitaji watu waliokoka sasa hivi. Washike majeshini, washike wapi, washike wapi, maana waaminifu wanapotea na wanapungua. Bwana ajiinulie watu wake wasimame. Kama kina Danieli waliingia kwenye serikali ya Babeli, hata leo wapo kina Danieli wengine. Shangilia jina la Yesu Kristo. Nikamwambia mwanangu, unaweza wewe, unaweza. Haleluya jamani, haleluya. Akaenda kugombea akashinda. Tena yeye sio maana siasa wanasema mpaka ukae sana kwenye nini. Yeye alipogombea tu ile miaka 5 ya kwanza akajaribu akashinda. Miaka 5 ijayo akajaribu akapata, akawa mbunge. Amekuwa mbunge vipindi 5 vilivyopita, saizi alikuwa viti maalum, saizi ndio mbunge wa Segerea kwa tiketi ya Chaumma. Kwa EAGT jimbo la Ilala tuna mbunge. Bunge, piga makofi jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini inawezekana hata kwa watoto wao.
Wanapokwenda wanakwenda kwa watu wakubwa sana. Hebu tushangilie jina la Yesu Kristo. Watoto wanaoamini kwamba wanataka kuwa mawaziri wasimame. Mtoto anataka aje kuwa waziri, wewe simama, njoo nishike mkono binti yako. Ai, maana ndio wa kwanza kusimama. Bwana akupe tena waziri wa fedha. Kae jikoni kabisa kwa jina la Yesu. Mungu akupe ufahamu mkubwa, ufaulu vizuri masomo yako. Wanaotaka kuwa wafanyabiashara wakubwa wanaenda China wapi wapi, wasimame. Wanaotaka kuwa wachungaji wakubwa wasimame. Wanaotaka kuwa madaktari wakubwa wasimame. Huu daktari una nini? Wanaotaka kuwa wabunge wasimame. Wanaotaka kuwa wabunge, wanaotaka kuwa rais, wanataka kuwa rais wa nchi. Yuko wapi? Yuko wapi? Njoo, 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 njoo. Unataka kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano. Yuko wapi? Ndio huyo. Ndio huyo. Yuko wapi? Ay, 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 ay. Bwana Yesu akupe upako huo kwa jina la Yesu. Presidential spirit iwe juu yako kwa jina la Yesu. Mwingine yuko wapi? Yuko wapi mwingine? Kwa jina la Yesu, upako wa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano, pokea kwa jina la Yesu. Mwingine yuko wapi? Upako wa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano, pokea kwa jina la Yesu. Wapi? Huyu upako wa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano, pokea kwa jina la Yesu. Pokea upako wa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano kwa jina la Yesu. Wapigieni makofi. Lazima EAGT atoke rais wa Jamhuri ya Muungano. Na mwingine huyu upako wa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano uwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Wengine pokea upako wa kuwa wa mawaziri, wengine pokea upako wa kuwa mawaziri wakuu, wengine pokea upako wa kuwa maspika, wengine pokea upako wa kuwa wainjilisti wakubwa, wengine pokea upako wa kuwa mitume wakubwa, wengine pokea upako wa kuwa manabii wakubwa, wengine pokea upako wa kuwa wafanyabiashara wakubwa. Hebu simama, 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 sema napokea. Pokea upako wa kuwa waziri, pokea upako wa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano, pokea upako wa kuwa mkuu wa mkoa, upako wa kuwa mkuu wa wilaya, pokea. Pokea upako wa kuwa mbunge, pokea upako wa kuwa mtumishi mkubwa atakayekuinua ulimwengu. Sema napokea. Semeni kwa sauti sasa, sema napokea. Sema napokea. Haya, nikisema huo unasema kwa jina la Yesu, magonjwa yashindwe juu yako, mauti ishindwe juu yako, vizuizi vishindwe juu yako, wabaya washindwe juu yako, wachawi washindwe juu yako, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Shangilie Yesu na makofi. Mungu akubariki sana. Mwambie jirani yako hongera. Mwambie jirani yako, sema hongera. Wewe ni mtu mkubwa sana. Mshike mkono vizuri. Mwambie wewe ni mtu mkubwa sana. Mwambie wewe ni mtu mkubwa sana. Hongera. Haleluya. Mungu akubariki sana. Baba Mtakatifu, mbariki mkurugenzi wa hii shule. Mbariki, tunamweka mikononi mwako. Tunaomba umlinde Bwana Yesu kila anapokwenda, kila anapoingia. Kazi zake zote zifanikishe.
Kazi zake zote zifungulie milango, kazi zake zote zibariki, na shule hii Bwana Yesu ikapata wanafunzi wengi. Fungua milango ya maelfu na maelfu ya wanafunzi waje kujiunga shule hii kwa jina la Yesu. Yule azuiaye na mpiga na mponda na mbomoa na muharibu, naweka breakthrough, lango lifunguliwe magharibi na mashariki na kusini na kaskazini kwa jina la Yesu. Shule ukainyanyue ikawe na ufaulu mkubwa sana na wa kutisha kila mwaka. Na tabiri ushindi kwenye shule hii katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Haleluya. Natabiri mawaziri hapa sasa wanakwenda kutokea, natabiri marais wanakwenda kutokea, natabiri wafanyabiashara wakubwa, natabiri wainjilisti wakubwa, natabiri mitume wakubwa, natabiri watu wa Mungu wanakwenda kupindua ulimwengu wapo kwenye watoto wao. Shangilia jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mbarikiwe. Tukae watumishi wa Mungu.
EAGT. Sibuka TV.